Safari yangu kwenda Guta sehemu ya 7. Mtunzi ni Amani Kigoye na msimuliaji wako ni mimi D_oen kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment. Simulizi hii inapatikana ndani ya YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Lakini pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari yetu ya simu 0677 062 012. Katika sehemu ya 6 tulishia pale ambapo tumefanikiwa kusafirisha madini kwa mara ya kwanza kutoka katika pango na kuelekea katika kambi tulipoweka. Lakini pia tuliweza kuona kwamba Ino ana mipango fulani ya siri ambayo hakuna aliyekuwa akijua, lakini Dani alisema ataweza kuifahamu tu. Nini kilichoendelea? Hii ni sehemu ya 7. Tunaendelea na simulizi yetu. Zakia alifika na kupakia kisha akaondoka na Isa, na mwishowe Isa alirudi na kutupakia tayari kwa kurudi wote kwenye roketi yetu ili tupate kumalizia mambo yetu na kurejea duniani. Unaambiwa kila mmoja wetu alikuwa amejawa na furaha isiyoelezeka. Kwa upande wangu fulani niliyokuwa nayo ilikuwa ni mara mbili ya wenzangu, kwa maana madini yaliyokuwa yakiniumiza kichwa nilishayapata, kwa kazi ilibaki kwangu kumalizia tu nilichotaka kukifanya. Hatuwezi kuondoka usiku huu, inatubidi tuondoke kesho asubuhi. Mariam alitoa wazo mara baada ya Isa kuhitaji tuondoke usiku ule ule. Kweli, inatubidi tuagane na marafiki zetu, na Godian inakubidi uongee nao ili wajulishe kwamba kesho asubuhi tutakuwa tunaondoka. Nilichomekea na mimi katikati ya mazungumzo yetu na kila mmoja alikubaliana na mimi. Baada ya kupanga kila kitu na kuviweka vifaa vyetu ndani ya gari, tuliamua kuwaita wale wote wenyeji wetu, kisha Godian alianza kuwaeleza madhumuni ya kuwaita eneo lile. Baada ya kueleza ya kwamba kesho asubuhi tutaondoka, wale viumbe walianza kutoa milio ya tofauti ambayo hatukuwahi kuisikia hapo kabla. Ndo maana yake nini? Niliuliza huku nikiwa nimekunja uso nikimgeukia Godian. Wanasikitika na hawataki tuondoke. Du, hii sasa kasheshe. Zakia alisikika huku akisema na kunyoosha mikono yake hewani. Taratibu akaanza kulala chali na mikono ikiwa bado iko hewani. Tulivyoona vile ikatubidi na sisi tufanye kama alivyofanya Zakia. Tulilala takriban dakika 5 tukiwa tuko pale chini, huku kimya kikubwa kikitawala. Baadaye tukasikia yule kiongozi wao akipiga makofi na wenzake wote wakasimama, na ndipo na sisi tukasimama. Na wao wakafanya kama tulivyofanya sisi, wakiashiria wamekubaliana na ombi letu la kuondoka kurudi tulipotokea. Tukiwa bado tupo pale tumekaa tukipeana na kubadilishana mawili matatu na wale viumbe, mara kikapita kitu kama moto hewani. Tena ulipita kwa kasi kubwa na kutoa mwanga mkali uliofanya nuru kali mpaka tukahisi mchana umeingia. Mimi na Mariam tukaishia kuguna, tuna macho yetu yakiwa angani kufuatilia ule moto uliokuwa kama tufe na kama mkia kwa nyuma ukiwaka moto baraa. Wale viumbe walivyoona hivyo haraka haraka wakaanza kukimbilia kwenye zile nyumba zao tulizowajengea, na sisi ikatubidi tukimbilie kwenye zile nyumba zetu. Kwa bahati mbaya, katika nyumba yangu nilijikuta nimekimbilia peke yangu na wenzangu wote wakimbilia kwenye nyumba moja. Oh my God, nimebugi hapa. Nilijisemea huku nilishika kichwani, na nilipotaka kutoka nje mara ghafla mvua kubwa ikaanza kunyesha. Baada ya kuona ile mvua basi nikajikuta napata picha kwa nini wale viumbe walikimbilia ndani mara baada ya kuona ule moto ukikatiza angani. Kumbe ile ndio ilikuwa ni ishara kwao kuwa mvua ikitaka kunyesha basi lazima ule moto upite kwa kasi ya ajabu angani. Niliamua kutulia ndani ya kile kijumba huku mvua nayo ikiwa inanyesha kwa kasi. Nikiwa nimetulia na kufikiria mawili matatu, mara nikahisi kuna mtu akizunguka nje ya ile nyumba. Nani huyo asiyejali mvua? Huku nikitoa kichwa kuchungulia kama nitaweza kuona mtu yeyote yule, lakini sikufanikiwa. Nikarudisha kichwa ndani huku bado nikiwa na tafakari kwa kina. Niliona mtu kweli au mawenge yangu tu ya uoga? Mvua ilipiga mpaka ilipopungua kabisa, na kidogo ile hali ya giza ya usiku likapungua na mawingu angani yakakata. Hapa safi kidogo, ngoja nikaangalie wenzangu. Huku nikiwa natoka nje, lakini ghafla nikajikuta nikikamatwa na wale viumbe wa ajabu tulivyokuwa tunaishi nao pale na kuanza kunikokota kunipeleka ndani ya kijumba kingine kilichoko pembeni na zile nyumba nyingine. Kiukweli nilishindwa hata kupiga kelele na sikuweza kujua ni kwa nini nilishindwa kufanya vile. Hatimaye waliniongoza ndani ya kile kijumba na kuanza kunifunga na kamba miguuni na mikononi ili kusudi nisipate kuleta fujo. Walipomaliza kunifunga kwa kamba wakanilaza chali, kisha kamba wakazifunga kwenye miti iliyojengea kijumba kile, kisha wakanilaza chini.
Nilibaki nikihangaika na kuanza kupata wasiwasi moyoni kwamba hawa jamaa wanataka kunifanyia kitendo gani kibaya, kwa maana hata sura zao hazikuonyesha hata chembe ya furaha. Pila! Niliita huku nikiwa najitahidi kujitoa kwenye zile kamba na bila mafanikio. Ndipo wao wakachukua baadhi ya majani na kunilisha mdomoni ili nisiweze kupiga kelele. Baada ya kunifanyia vile, wakabaki wamesimama wakinishangaa huku kama wakiwa wanaulizana wafanye nini. Baada ya muda kidogo akaingia yule kiumbe ambaye alikuwa akiniangalia kwa aibu kule nje tena, akionekana kama ana furaha kwa kile kitendo nilichokuwa nimefanyiwa na wale wenzake. Aliangalia kwa muda kisha akaangalia wenzake na kutoa ishara kuwataka watoke nje. Hawakuchelewa, haraka wakatoka wote nje na kutuacha mimi na yule mwenzao. Baada ya kuona wenzake wametoka, ndipo aliponisogelea na kuinama nilipokuwa nimelala, kisha akaniangalia usoni huku mikono yake akiwa anaipapasisha mwilini mwangu. Alianza kunifanyia vitendo ambavyo kiukweli sikuweza kuamini kama ni yeye kweli alikuwa akinifanyia vile. Maana alianza kufanya kama vile alivyokuwa ananifanyia Mariamu muda ule tulipokuwa tukitaka kufanya mapenzi. Ina maana yule kiumbe alikuwa ameona na kujifunza, sasa alitaka afanye dhahiri aone atapata nini. Akaanza kunifungua suruali yangu kisha akaingiza mkono wake na kuanza kutafuta uume wangu ulipo, na alipoupata akauchomoa hadi na yeye mwenyewe akashtuka alipouona. Muda wote huo nilibaki nikiyatoa macho yangu huku nikiwa naangalia, lakini mwenzangu hakunijali. Ndio kwanza alikuwa akiendelea kushangaa shangaa uume wangu. Anataka kunifanya nini huyu? Nilijiuliza huku nikiwa na mshangani, sijui nia yake ni nini. Akaona haitoshi, akaanza kujivuta huku akitaka kuingiza katika sehemu zake za siri, huku akiwa kama anataka kunikalia, lakini akawa anashindwa kwa maana uume wangu ulikuwa umelala. Aliendelea kuhangaika lakini alishindwa mpaka akaamua kuanza kunipiga piga kifuani kwa hasira huku akiniangalia. Nilishindwa kuongea kutokana na ile majani niliyokuwa nimeweka kinywani. Hakuchoka, akaamua kushika tena uume wangu na kuanza kuvuta kwa hasira hadi nikaanza kujihisi maumivu makali. Bado jamaa yangu alikuwa amelala na amelala hana hata muda wa kuingia ulingoni. Ndio alipoamua kuchukua kitu kama kisu ili kusudi aukate uume. Haraka haraka nikajibana miguu yangu huku nikianza kujitahidi kutoa sauti za miguno kwa maana nilishindwa kuzungumza. Akasita kidogo kisha akaniangalia usoni na kukutanisha macho yake na macho yangu. Ndipo nilipojitahidi kuongea kwa kutumia macho yangu. Aliniangalia kwa muda kisha akaamua kunitolea yale majani kinywani mwangu. Kidogo nilianza kuhisi nafuu na ndipo nilipoanza kumwelekeza nifungulie mikono yangu na miguu. Hakutaka kuleta ubishi kwa maana alikuwa akinipenda kupitiliza. Alipomaliza kunifungulia, nilisimama na kufunga vizuri suruali yangu ili kusudi nitoke katika ile nyumba, lakini ghafla bila kutarajia yule kiumbe alinibadilikia na kuanza kuvimba mwili wake na meno yake akiwa ameyatoa kwa hasira huku akinisogelea. Nilianza kurudi nyuma nyuma taratibu hadi nilipojikuta nimeegemea kwenye nyasi kuashiria kwamba nimefika mwisho wa hatua zangu. Nilitulia huku nikiwa bado ninamshangaa alivyobadilika na kunisogelea kwa hasira na kuanza kufungua suruali yangu na kutoa uume wangu tena. Akanishika mikono yangu huku akiashiria nifanye naye kama nilivyomfanyia Mariam, lakini nilibaki nikimshangaa kwa maana uume ulikuwa umelala jumla. Alikuwa haelewi kama ngoma ikilala uwaga haiwezi kufanya kazi. Yeye alichokijua muda wote ni kutwanga tu. Niliona taratibu kucha zake zikianza kuchomoza kwenye vidole vyake tena, zikionekana zina ncha kali kama kucha za paka ama mbwa pindi wanapochukia, ama unaweza kusema chui aliyejeruhiwa. E Mungu wangu, nisamee nitoke salama hapa, nilijisemea huku nikiwa bado ninashangaa zile kucha zilizokuwa zinakuja usoni mwangu eneo la jicho langu. Nikaona hapa nitakufa. Nikajikuta najilazimisha kuvuta hisia za mapenzi hadi taratibu uume wangu ukaanza kusimama, lakini bado nikiwa na uoga moyoni. Nilipoona umesimama kiasi cha kuweza kuingia, nikamkamata mabega yake na kumuinamisha staili ya mbuzi kagoma kwenda, kisha nikaanza kumpelekea mashine iliyoingia kwa kasi ya risasi hadi akajikuta akishtuka huku akiunguruma kama mbwa aliyekuwa akigombana na mwenzake. Nilijihisi hali ya tofauti kwa maana alikuwa na joto kali kuliko hata joto la mwanamke wa kawaida. Hadi nikawa nahisi raha isiyo ya kawaida. Mashine ilijikuta ikisimama kisawasawa kwa hasira na kujikuta nikisukuma kwa spidi ya aina yake. Nikaona haitoshi, nikamgeuza na kumlaza kifo cha mende huku akiwa ametulia akiunguruma kama mbwa. Haikuchukua muda mrefu sana nikajikuta naanza kuhisi manizi ikinisogelea na kutaka kutoka. Ndipo nilipoongeza kasi ya kuingiza na kuchomoa uume wangu hadi nilipomwaga mzigo wenyewe. Oh.
Nilijikuta nikiugulia kwa raha niliyokuwa nikihisi kipindi kile nilipokuwa namwaga. Kipindi kile nilipokuwa namwaga wazungu wangu. Nilipomaliza nikajikuta na kurupuka huku nikitoka nje kwa kasi ya ajabu na kukimbia kuwatafuta wenzangu. Huko nyuma nilimwacha yule kiumbe akiwa bado katulia amejilaza akiwa amelewa na bao la binadamu, kwa maana hakutegemea kama ningempelekea moto kama ule. Baada ya kusogea hadi katika ile himaya, ndipo nilipoanza kusikia sauti za wenzangu zikitoka katika moja ya kijumba kilichokuwa kilaliwa na Mariamu. Nilifika na kufunua kitambaa cha kijeshi kilichoweka kama pazia na kuingia huku nikihema kwa hofu, macho nikiwa nimeyatoa. "Hey doctor, nini shida?" Mariamu aliniuliza huku akiwa anaangalia kwa mshangao. Kabla sijajibu, mara watu wote waliangua kicheko huku wakiniangalia na wengine wakininyoshea kidole kwenye suruali yangu. Sikuweza kuelewa alikuwa akinicheka nini hadi nilipoangalia vizuri na kukuta zipu ya suruali yangu ilikuwa iko wazi na nikawa nimelowanisha suruali yangu kwa zile manii zangu. Nikafunga zipu haraka na kwenda kukaa pembeni ya Mariamu huku nikiwa na hema juu juu. Poza koo, Mariamu alinipa chupa ya maji huku akiniangalia usoni. Nilikata mafunda kadhaa ya maji hadi nilipohakikisha niko vizuri na kuishusha ile chupa ya maji na kuitua juu ya mapaja yangu. Hadithi ziliendelea huku wengine wakiwa na kunywa pombe na vicheko vikitawala, kwa maana tulijua kesho asubuhi tunarejea kambini kwa ajili ya kurudi duniani tena kizuri zaidi, na madini yaliyotuleta huku tulikuwa tumeshayapata. Asubuhi ya siku iliyofuata watoto tuliamka tukiwa tuna furaha usoni mwetu, huku tukijaribu kupakia vifaa vyetu ndani ya gari yetu iliyokuwa ikiunguruma karibu kabisa na lile pango la wale watu wa ajabu. Tulipata wakati mgumu sana kuaga wale viumbe, kwa maana walionekana kabisa hawataki tuondoke na walijua kwamba tutaishi nao milele. Tuliwabembeleza sana lakini hawakutaka kutuelewa, wakaamua kuzunguka gari ili kusudi tusiondoke. Godian, Mariamu aliita huku akiwa amesimama karibu na mlango wa gari. Godian alisogea hadi pembezoni mwa Mariamu na kumsikiliza kwa umakini huku bunduki yake ikiwa mkononi mwake. Kazi yako hii sasa. Fanya ujuavyo ili tutoke hapa. Huku nikimwangalia usoni, Godian alijikuta akipiga saluti na kuanza kupiga hatua kuwasogelea wale viumbe. Godian aliwasogelea wale viumbe na kusimama kwa unyenyekevu huku akiwa anatoa ishara walizozielewa wao. Ilikuwa sio kazi rahisi kwa maana walikuwa wakionekana kubishana sana na Godian. Godian alijishika kichwa huku akitugeukia na kuonyesha ishara ya kushindikana. Lakini Mariamu alimsisitiza kwa ishara aendelee kuwashawishi. Masaa mawili yalikatika, Godian akiwa bado anabishana na wale viumbe, yaani hadi yule kiongozi wao aliamua kuja kupingana na uamuzi wetu tuliouamua. Baada ya muda, Godian alirudi tena kwetu na kusimama mbele yetu akituangalia kwa jicho la kukata tamaa. Nilitoka nyuma ya Mariamu na kwenda hadi mbele ya wale viumbe huku nikijaribu kuangaza kila kona mpaka nilipokutanisha macho na yule kiumbe niliyefanya naye mapenzi jana usiku. Tuliangaliana kwa muda, ndipo nilipoamua kulala chali na mikono yangu nikinyoosha hewani kuashiria kutoa shukrani kwao. Wenzangu walipoona nimefanya vile, basi pale pale na wao wakaamua kufanya kama nilivyofanya mimi. Wale viumbe wote walitulia huku wakiwa bado wanatuangalia sisi. Na baada ya muda tukasikia makofi yakipigwa mara tatu na yule kiongozi wao, ndipo alipopiga magoti huku wakiinamisha vichwa vyao chini kinyenyekevu sana. Nilipoona wamekaa vile, nilisimama na wenzangu nao wakasimama na kubaki tukishangaana kwa jinsi walivyokuwa wameganda tazani masanamu. Ombi letu limepokelewa, Godian aliongea kwa kitabasamu na kumwangalia Mariamu. Baadaye wale viumbe waliamua kusimama na kuanza kupisha kwenye gari yetu huku wengine wakionekana wakitokwa na machozi. Tulianza kupanda ndani ya gari, lakini nilipotaka kupanda ghafla nikakumbuka kitu na ndipo nilipogeuka na kurudi mbele ya wale viumbe. Dokta, unafanya nini tena? Mwishowe atuzuie tena, Godian aliongea huku akiwa amekaa nyuma ya gari na silaha yake ikiwa mgongoni. Nilienda moja kwa moja hadi mbele ya yule kiumbe niliyefanya naye mapenzi kisha nikasimama. Alikuwa akilia huku akiniangalia usoni, lakini sikuwa na jinsi zaidi ya kuagana naye na kurudi duniani. Taratibu alianza kuvua kitu kama mkufu uliokuwa ukining'inia shingoni mwake na kunikabidhi mkononi mwangu. Nilipoangalia ule mkufu niligundua ulikuwa umefungwa na kamba zilizotokana na yale majani marefu. Halafu ulikuwa umetungwa na mifupa mitatu ya wale wadudu wa ajabu tuliowaua kipindi tunapofika katika pango lao. Niliupokea ule mkufu na kuvaa shingoni mwangu, lakini nilipokuwa na utengeneza vizuri Ndipo nilipogundua na mkufu mwingine niliopewa na mke wangu kipindi nataka kuja katika hii sayari. Niliushika ule mkufu niliopewa na mke wangu kwa muda huku nikiwaza cha kufanya na machozi taratibu yakaanza kunitoka, lakini mwisho wa siku nikaukamata kwa ukakamavu na kuuvua. Nilipouvua niliuangalia kwa umakini kisha nikamvisha yule kiumbe na kuondoka zangu kwenda kwenye gari, wala sikutaka kugeuka nyuma tena. Ilikuwa ni huzuni kwa kila mmoja wetu, maana si kwa wale viumbe wala sio sisi tuliokuwa tunaondoka. Kilichokuwa kinatuumiza sana ni yale mazoea tuliyokuwa tumekwisha kuyajenga baina yetu. Gari ilianza safari taratibu huku wale viumbe wakilala chali na kutoa ile ishara ya shukurani. Tutawamisi milele daima, nilijisemea kwa sauti huku nikiwaangalia wale viumbe jinsi walivyokuwa wamelala chali pale chini. Safari ilichanganya na taratibu tukaanza kuona ile himaya tuliyoijenga na wale viumbe kwa mbali hadi mwisho ikatoweka kwenye mboni za macho yetu. Hatimaye siku ya kurejea na tulifanikiwa kupakia kila kitu ndani ya rocket, lakini hali ya hewa ile sayari ilibadilika na wingu zito la mvua likatanda angani. Tangu tufike katika sayari hatukuwahi kuona hali ya hewa kama ile. Hii ina maana gani? Nilimuuliza Mariamu huku nikiwa nimesimama kwenye mwinuko tuliosimika bendera ya taifa letu iliyokuwa ikipepea kwa kasi ya ule upepo uliokuwa ukivuma. Nahisi huu ndio msimu wa mvua katika hii sayari, alinijibu huku tukishuka kwenye ule mwinuko na kuelekea karibu na rocket. Taratibu tulisogea walipo wenzetu waliokuwa wakijaribu kufanya ukaguzi wa mwisho ili kama kuna kitu tumekisahau basi tuweze kukichukua. Inaelekea msimu wa mvua umefika katika hii sayari, Pila aliuliza. Lakini bila kutarajia, tukiwa bado tunajadiliana mawili matatu pale nje ya rocket, tulimuona Ino akisimama katika mlango wa rocket na kutuzuia kuingia. Sorry guys, huku akitoa bastola yake na kutunyoshea tulipokuwa tumesimama mbele ya ile rocket. Ino alifanikiwa kutuzuia kwa kuwa silaha zetu wote zilikuwepo ndani ya ile rocket. Hatukuwa na jinsi zaidi ya kusimama na kumwangalia kwa mshangao. Ino, acha mzaha wako bwana, Godian alizungumza huku akitaka kupanda ngazi, lakini alijikuta akikoswa na risasi za mguu zilizofyatuliwa na Ino. Pale pale ndipo kila mmoja wetu alipogundua kuwa Ino alikuwa amedhamiria kutusaliti. Ino, unafanya nini sasa? Daniel aliyekuwa ndani ya rocket alimuuliza huku akiwa hata yeye amepigwa na butwa, asiamini kama kweli mwenzetu aliamua kufanya vile. Nimesema nenda kawasha rocket tuondoke, sitaki maswali mengi, huku akimnyoshia silaha Dani. Taratibu Daniel alianza kupona, alianza kurudi ndani ya rocket na kuanza kuwasha rocket ili kusudi safari ianze. Kila kitu naenda ukimiliki mimi. Dokta, najua ya kuwa naenda kuwa msaada duniani, maana najua mwanao anajua utengenezaji wa hizi dawa. Sasa jua ataenda kunitumikia mimi mpaka kifo chake. Ino alizungumza huku akiniangalia kwa dharau. Jua unachokifanya ni usaliti wa nchi, Mariam aliongea huku akimwangalia Ino kwa hasira. Lakini kabla hajajibu, Ino alimfyatulia risasi ya mguu Mariam na rocket taratibu ilianza kupaa hewani na mvua ikaanza kushuka kwa kasi ya ajabu. Huyu mpuzi mnamwacha anaenda? Godian aliuliza wakina Isa huku akiwa kama kachanganyikiwa. Wewe ulitaka tufanye nini? Pila alimuuliza huku akimsaidia Mariam kufunga jeraha lake kuzuia damu isimtoke kwa wingi. Tukiwa bado tunahangaika kumsaidia Mariam, mara ghafla Godian alijikuta akisimama na kuanza kuvuta hisia. Vipi, kuna tatizo gani? Nilimuuliza. Hali ya hatari inatusogelea, alinijibu huku akiwa anageuka kila upande wa lile eneo tulipo. Baada ya kumsikia Godian akiongea yale maneno, ikatubidi wote tusimame kujaribu kuangalia kwa umakini bila kuona kitu chochote. Tuambie, unahisi nini? Au umeona nini? Mariam akichechemea aliongea huku akimsogelea Godian aliposimama. Kuna viumbe vya ajabu vinatusogelea na uoga vinatoka katika msimu wa mvua tu, Godian alisema ile kauli iliyomfanya kila mmoja wetu atulie na kumwangalia bila kusema chochote. Nilimwangalia Mariam huku nisijue cha kufanya, kisha nikatupa jicho langu juu na kuona ile rocket ikizidi kwenda hewani taratibu. Huyu mpuuzi yani ameamua kutuacha katika haya mateso. Niliishia kumlaumu Ino bila mafanikio. Kwa mbali tulianza kuona viumbe vya ajabu vikija mara tulipo tena, vikionekana ni viumbe vya tofauti, kwa maana tangu tufike hatukuwahi kuviona. Mungu wangu, Isa alizungumza kwa akisimama vizuri na macho yake yakiwa kwa wale viumbe. Tukiwa bado tunaulizana pale chini, mara tuliona silaha zetu zikianguka kutoka ndani ya rocket.
Zilikuwa zimeangushwa na Ino kama silaha za kujitetea na kuokoa uhai wetu. Mvua ilizidi kuchachamaa na wale viumbe nao walizidi kutujia hadi tukaanza kuona kwa ukaribu maumbile yao. Walikuwa ni viumbe wakubwa wenye sura mbaya na meno yaliyochongoka hatari, huku wakionekana ni viumbe wenye asili kama ya wale majini wanaonyonya damu ama vampire. Kila mmoja aliwahi kuokota silaha yake na kisha tukasimama kama tulivyozoea kusimama pindi hatari inapotusogelea. Aina yetu ya kusimamaji ilikuwa ni ile ile ya kupeana mgongo huku tukitengeneza duara. Vipi, utaweza kupambana? Nilimuuliza Mariam. Ya, nitaweza, usijali. Mariam aliongea huku akikoki bunduki yake ili hali mguu wake ukiwa bado unavuja damu kutokana na ile jeraha la risasi aliyopigwa na Ino. Halafu wako wengi hawa viumbe na wengine wanakuja upande wa pili, Godian alisema. Sasa vilikuwa wapi visitoke siku zote hizo tulizokaa hapa? Vije kutoka leo? Zakia aliuliza. Bado sijajua kwa nini, lakini kutakuwa na sababu, nilimjibu Zakia huku nikiwa namchunguza kiumbe mmoja aliyekuwa akija mbele yangu na kuachama mdomo kama kunitisha. Hawa viumbe miili yao inavyoonekana hawawezi kuvumilia kipindi cha jua ama joto kali, ndio maana huwa hawaonekani na wanakuja kuonekana kipindi hiki cha mvua. Mariam alijibu ile swali la Zakia huku akimlenga kiumbe mmojawapo risasi ya kichwa na akaenda chini. Kile kitendo cha Mariam kiliwashitua sana wale viumbe na kuanza kuja mbio mbio kutaka kutuvamia. Hatukutaka kupoteza muda zaidi ya kuanza kuwashambulia kwa risasi zetu huku tukiwaangusha mmoja mmoja. Lakini hali ilikuwa ngumu kwa maana walikuwa wengi sana, na mbaya zaidi wakaanza kuja na wadudu wengine wa jamii nyingine sambamba na baadhi ya wale ndege wenye sumu kali tuliokutana nao mwanzoni kwenye lile shimo la almasi. Ndani ya rocket akiwemo Daniel sambamba na Ino akipishana kauli, huku Ino akionekana kumlazimisha Daniel afanye jambo kama alivyomwelekeza. Nimesema hakuna kuwafikiria wale tulioacha kule chini. Hapa unatakiwa kuwaza utajiri tu, Ino alisema. Huna huruma Ino. Huruma ya nini? Hebu fanya kama nilivyokuelekeza, la sivyo na nitakupasua kichwa. Huku akimwangalia Daniel. Baada ya Daniel kubaliana na Ino, ilimbidi Ino aondoke na kurudi katika chumba chake maalum na kutoa kitu kama boksi lililokuwa limetengenezwa kwa ustadi wa hali ya juu. Baada ya Daniel kukubaliana na Ino, Ino ilimbidi aondoke na kurudi katika chumba chake maalum na kutoa kitu kama boksi lililokuwa limetengenezwa kwa ustadi wa hali ya juu. Ino alipochukua lile boksi alisogelea karibia na mlango na kurusha chini, lakini lilipofika chini ikawa tofauti na alivyotarajia. Ino alibaki akiyatoa macho yake huku ghafla akiona kama rocket inarudi chini. Ino alipotaka kurudi alipo Daniel akawa amekwisha chelewa na kujikuta yuko chini ya ulinzi. Je, unadhani katika kile kibox Ino alikuwa ametengeneza nini? Na je, unadhani ni nani aliyemweka Ino chini ya ulinzi ili hadi Daniel yuko akiongoza ile roketi? Acha kile unachokiwaza katika comment section hapo chini, wakati tukiwa tunaendelea kusubiri sehemu ya 8 ambayo itakuwa ni sehemu ya mwisho kabisa ya simulizi hii, safari yangu kwenda katika sayari ya Guta.